Mtazamaji, baada ya kutwa ya maandamano yaliyopangwa na mrengo wa upinzani Jumatatu, viongozi wa matabaka mbalimbali wanatoa kauli zao kuhusiana na hali hiyo. Mwanahabari wetu Brian Mushiri yuko bungeni na atakuwa anajiunga nasi muda si mrefu ili kujua waheshimiwa walio kule wana yapi ya kuzungumza kuhusiana na maandamano ya jana. Tukisalia na suala la maandamano ya Jumatatu, ni kwamba maaskofu wa madhehebu tofauti tofauti katika kaunti ya Bungoma wamekashifu vikali maandamano yaliyopangwa na muungano wa Azimio Jumatatu. Makasisi hao wanasema kwamba shughuli hiyo ilileta hasara kubwa kwa wadau tofauti tofauti nchini. Kulingana na mwenyekiti wa Bungoma madhehebu mbalimbali, yani Interfaith Callistus Baraza, viongozi wanafaa kuwajibikia zaidi haki za wananchi.
Taifa la Kenya halijasimama vizuri. Sisi kama watumishi wa Mungu kutoka hapa Bungoma County tunaomba viongozi wetu. Viongozi wetu tuliwapigia kura muende mlete maendeleo katika taifa la Kenya. Hatukuwapigia kura muende kulumbana. Na hali vile iko saa hii, uchumi wa taifa haujasimama vizuri. Watu wako wanaumia. Vijana wetu, wa mama wetu, wazee. Ana alipigiwa kura na mamilioni ya watu. Na kwa hivyo anaungwaji mkono. Pia tunakuomba Mheshimiwa Raila ya kwamba angalia maumivu na mateso ya taifa la Kenya. Na kabla ukabara kwenda kwa barabara, Mheshimiwa Raila, unaweza enda kwa mwenzako. Unaweza kumwambia kwamba mkae chini na muangalie mambo ya uchumi ya taifa. Muangalie amani ya taifa.